Majengo mapya Likoni, kaunti ya Mombasa. Wakazi wanaendelea kuishi kwa hofu ya mashambulizi ya mara kwa mara yaliyosababisha vifo vya watu 15 katika kaunti ya Mombasa tangia mwanzoni mwa mwezi huu. Jumamosi hii watu wawili walipoteza maisha yao katika ghasia zilizoibuka baada ya magenge mawili kukabiliana katika kile kimetajwa kuwa shambulio la kulipiza kisasi.
To bury one of their gang leaders who had been killed by unknown people on Friday. And then from the burial, the gang resolved to go on a revenge mission. However, our police officers, we had information that the gang will go and arrest residents of Likoni.
Raia mmoja wa Rwanda aliuawa kwa kukatwa panga, huku wa pili akiwa mwanachama wa genge hilo aliyepigwa risasi na maafisa wa polisi waliofika kukabiliana na ghasia hiyo.
Seven members of the group have also been arrested in police custody, awaiting to be taken to court on Monday.
Miongoni mwa waliokamatwa ni mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 45 kwa jina Amina Maria Chai, anayedaiwa kujaribu kuwaficha vijana hao walipokuwa wanasakwa na polisi.
Tutoe information, hao watu ambao wanaumiza watu wako umu umu, lakini wanafichwa kwa misingi ya kuwa ndugu zetu, jamaa zetu, wajomba wetu. It is very wrong.
Maafisa hao wa polisi pia walinasa mapanga manne na visu viwili vilivyotumika na wahalifu hao.
Regarding the new policy framework.
Machafuko hayo yanajiri wiki moja tu baada ya Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet kuzuru eneo hilo na kutoa onyo kali kwa vijana wanaojihusisha na magenge ya kihalifu. Idara ya polisi inasema kuwa imeimarisha usalama katika eneo hilo kuwasaka vijana hao. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.